Welcome, welcome to our channel. Today we are going to look the uses of shall and will. Leo tunaenda kuangalia matumizi ya shall and will. Matumizi ya shall and will yamekuwa yakisumbua watu kwa sababu yanafanya kazi interchangeably, yaani kwa kubadilishana. Unaweza ukatumia will, kuna wakati wa kutumia shall. I na we zinaweza zikatumia shall na wakati mwingine zinaweza zikatumia will. Lakini pia you, he, she, it, they zinaweza zikatumia will na wakati mwingine zinaweza zikatumia shall. Now let us see how these are done interchangeably. Okay? Katika situation ya kwanza tutaona katika in normal situation, katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida tunatumia I shall watch the second period of the game. I shall watch the second period of the game, yani nitaangalia kipindi cha pili cha mchezo. Number 2, hiyo ni katika hali ya kawaida, in normal situation. I inatumia shall. I shall go to Nairobi next weekend. Nitakwenda Nairobi weekendi ijayo. I shall. In a normal situation tunatumia I shall. We pia inatumia shall katika hali ya kawaida. We shall eat ugali and beans tonight. Tutakula ugali na maharage usiku wa leo. Au we shall go for a visit at Serengeti on Christmas. Tutakwenda kutembelea Serengeti kwenye siku ya Christmas. Unaona? Hiyo ni katika hali ya kawaida. Kwa hiyo katika hali ya kawaida I and we zinatumia shall, alafu zilizobaki you, he, she, it, they zinatumia will. Kwa mfano, you will see him in the office. Utamuona ofisini. Okay? He will be there at noon. He will be there at noon. Atakuwepo mchana. She will laugh at you. She will laugh at you. Atakucheka. Atakuchekea. Okay? She will laugh at you. Okay? Hizi zote zinatumia will katika hali ya kawaida. In a normal situation, she, he and you, they use will. It also use will. It will eat it all its food. It will eat all its food. Atakula chakula chake, lakini huyu ni mnyama au kitu kingine ambayo sio binadamu, ndio unatumia neno it. They will fight for money. Watapigania pesa. They will fight for money. Watapigania pesa. The business will boom. The business will boom. Biashara itashamiri. Hapo bado hizi zote zinatumia will. Sasa let us see in a emotional situation. So katika emotional situation, katika hali ya hamaki, in emotional situation, mambo yanabadilika. I haitumii tena shall, inatumia I will, inatumia will, inabadilika. I will never do it again. Sitarudia tena. Unaona kama hapa kuna anaswear, anaahidi. Kwa hiyo ni katika hali ya hamaki kwamba ana uhakika hatofanya tena. Kwa hiyo hapo sio shall tena, inatumia will. You use will now because it's like you are swearing or you are promising. I will never do it again. Sitarudia tena. I will be honest to you. Unaona? Emotion. Okay? I will be honest to you. Nitakuwa mkweli kwako. Nitakuwa mkweli kwako. Okay. We will fight until the end.
Tutapambana hadi mwisho. We will fight until the end. Tutapambana hadi mwisho. We will not tolerate this oppression. Hatutavumilia huu ukandamizaji. Hatutakuvumilia huu ukandamizaji. We will not tolerate this oppression. Kwa hiyo hapa you can see I and will, I and we, they are using now, I and we, they are using will. I and we are using will. This is we. Zinatumia now we inatumia will. Alafu hizi zilizobaki you, he, shall, it, they zinatumia shall. Now they are using shall. For example, you shall not break the rules of the laboratory. Usivunje sheria za maabara. Okay? The just shall live by faith. Mwenye haki ataishi kwa imani. You see now they are changing interchangeably. He or she shall never do it again. Hatofanya tena lile jambo. Okay? They shall die of hunger. Watakufa na njaa. So you can see here at this situation, I and we, they are using will. And you, he, she, it, and they, they are using shall in emotional situation au katika hali ya hamasa. But in this situation now, you can find that I katika normal situation, in normal situation, katika hali ya kawaida, then I and we zinatumia shall, you, he, she, it inatumia will. Katika emotional situation au katika hali ya hamasa, hamaki, I and we zinatumia will na you, he, she, it, they zinatumia shall. Thank you for being with us. Subscribe, comment, share, and welcome once again. Thank you.